Alhamdulillahi fil yusri wal usri, alhamdulillahi fis sarai wa dharrai, alhamdulillahi hamdan la yanfadu awwaluhu, alhamdulillahi hamdan la yanqati'u akhiruhu, alhamdulillahi hatta tarda, alhamdulillahi idha radita, walhamdulillahi ba'da ar-ridha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah lahu al-ula wal akhirah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'du, ayuha al-ikhwatu al-kiram, أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nausia nafsi yangu pamoja na ndugu zangu Waislamu kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mafanikio ya hapa duniani leo na kesho akhera yako chini ya mwamvuli wa kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu alladhi sanaishu ma, ama ile maudhui ambayo tutakwenda kuishi nayo katika dakika hizi 30, tunataka kuzungumzia jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelielezea kuwa ajenda kubwa ya manabii wote aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhim ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu al-mukaththibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia kumbukumbu za nyuma ya kwamba tumetumiliza manabii huko nyuma zamani, kwa kila umma, kwa kila watu, na kila nabii atakayeagizwa na Allah tabarak wa taala, ile ajenda anayokuja nayo anawaambia watu wake, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mujiepushe na taghut. Wadhalika maana la ilaha illa Allah, na hiyo ndiyo maana halisia ya neno la ilaha illa Allah. Kwa nini nikaenda kuichagua maudhui hii ambayo labda huende imezungumziwa hata nyakati za karibuni? Kwa sababu ya matukio ambayo kwamba yanaendelea leo katika mgongo wa ardhi huu na jamii yetu ilivyo. Mtume alayhi salatu wassalam aliwaita watu wa Maka kwenye tauhid, kwenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na kwamba wajiepushe na taghut. Miaka takriban 13 anawaelezea maana ya la ilaha illa Allah. Nao Makureishi wakadinda wakisema, Aja'ala al-alihatan ilahan wahida, kwani Muhammad leo anakuja kutueleza sisi na kutufahamisha sisi na kujalia kwamba miungu yote tuachane nayo hii ambayo kwamba tumezoea kuiabudu na turudi sote kwa Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, jambo hili la kumwabudu Allah peke yake na tuachane na mambo yetu mengine, hii ni kadhia ya maajabu, ni jambo ambalo kwamba haliingii kwenye akili. Matukio ambayo kwamba tumekuwa nayo kwa wiki imetangulia au kwa mwezi tuliokuwa nao nyuma yake, imefikia pahali jamii inayodaiwa kwamba ni jamii ya Kiislamu, kwa sababu Wadigo wote wao wanajijua kwamba ni Waislamu, na hivyo basi inaashiriwa kwamba hakuna Mdigo anaweza msilimisha. Yeye kishazaliwa tayari ashakuwa Muislamu. Naam, ikiwa sie ni Waislamu wa kweli kweli kabisa, kwa nini kutokea matukio haya ya maajabu kwenye ardhi yetu hii? Ndugu mmoja ananiambia, ustadh, nafika msikitini salatul fajr, kama imam na muadhini anafika msikitini salatul fajr, wamefunga mlango usiku salatul isha, kila mmoja kaenda zake nyumbani. Lakini nafika msikitini alfajiri, huo mlango funguo ninazo mimi wa msikiti huo. Lakini la maajabu, nampata kuna mtu kule msikitini amekaa anaangalia huko kibla, kawasha koroboi yake amekaa, na funguo za msikiti ninazo mimi, na mlango wa msikiti bado kufuli haijafunguliwa, na kuna mtu yuko ndani amekaa. Kafanyaje? Anasema nafungua msikiti lakini mimi natetemeka, hatari ni sio dhuhuri, salatul fajr. Nampatia bwana huyu salamu kwa nyamaza kimya, mie kaadhina adhana yangu, lakini matumbo yananicheza kweli. Namaliza adhana, Muislamu huyu kashapotea, hayuko tena. Tukio lingine ananiambia jambo la pili ambalo kwamba limetokea kwenye msikiti huo. Nafika msikitini salatul fajr, hivyo hivyo nafungua msikiti, anatoka kuku na watoto wake, kuku na watoto wake wengi, anatoka ndani ya msikiti. Ameingia na wapi? Kafungiwa na nani ndani? Mwisho ndugu huyu kaamua kuachia msikiti na kujenga msikiti wake wa udongo. Haya ni matukio tunakutana nayo wiki imetangulia. Ama jambo la pili ambalo kwamba linaendelea na ni jambo la kuudhi katika jamii ya Waislamu, kama anavyonukuu Allah tabaraka wa taala, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Hapo duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuleteeni majaribu na mitihani kwenye uchumi wenu, mali zenu, kutakuwa na mitihani mbalimbali, na kwenye miili yenu, nafsi zenu kwa jumla mtakuwa na mitihani mbalimbali. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, na mtakuja kusikia na kukutana na kupata maudhi Kutoka kwa wale waliopatiwa vitabu kabla yenu na hata kwa washirikina, adhan kathira, mutakutana maudhi mengi kutoka watu hawa. Leo kama jamii ya Waislamu inapata maudhi juu ya washirikina. Tunafika maeneo ya Msambweni pale, Ijumaa imetangulia, nikiwa na ndugu Mwachidudu, Sheikh Mwachidudu mnamjua, na ndugu mwingine akiitwa Ngao, jina lake nalishika hilo. Tunafika maeneo yale, eti kuna mganga ambaye mganga huyu ni mtu wa Ukunda, somehow anaitwa Jumapili au jina linafahamika kwenye ulimwengu wa shirikina, anaitwa Bahakanda. Kuna amalia hii huwa wanaifanya wao na mnaijua ya kwamba amekuja kwenye kijiji au sehemu kuja kutoa vitu vya kichawi, wakati mwenyewe mchawi pia. Kwa hiyo ametoa huko mpaka mwisho, amefika kwa nyumba ya ustadh, amechukua vitabu vingapi? Viwili, kitabu cha balagha na kitabu cha khutba za Ijumaa. Anaiambia jamii kwamba hivi vitabu ni vya uganga hivi. Anawaambia jamii kwamba vitabu hivi ni vya nini? Kavitukua kaenda navyo. Kwa hiyo hata huyu mwalimu wenu huyu si mtu wa kuamini vile vile huyu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, na mutapata na kusikia maudhi kutoka kwa waliopewa vitabu kabla yenu na hata kwa mushrikun. Hili kwa Waislamu wa kisawasawa ni udhi, kwamba eti kitabu cha balagha leo kimekuwa ni kitabu cha uchawi, au kitabu ya khutba za Ijumaa imetangazwa huko kwamba hiki ni kitabu cha uchawi. Sasa tufanyaje? Kashachafua bai'atu islami, yale mazingira ya Uislamu kashachafua huyu. Imani za wakazi wa sehemu hii kashazitoa kutoka kwenye Uislamu wao mpaka kuwavurumiza kwenye giza la ushirikina na ukafiri aliobeba. Ndiposa nikasema nigusie jambo hili, annahyu ala shirk wal amru biittiba'i millata Ibrahima hanifa, katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya tatizo na kosa na dhambi ya ushirikina, na amri ya Allah tabaraka wa taala kwetu sote kwamba tuelekee na kuifuata mila ya Nabii Ibrahim iliyosafishika kabisa kutokamana na majambo ya ukichawi au kushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuwekea ufunguo wa janna kwamba ni la ilaha illa Allah, hapo Allah ametukataza shirk na akatuamrisha kwamba tuwe wasafi katika jambo kama hilo. Na ndiposa kadhia ya shirk hainaja msamaha anapoondoka nayo mwanadamu kwenye mgongo wa ardhi kumfikia Allah tabaraka wa taala. Ama anaweza kuifikia tauba akiwa bado yupo hai duniani, atake msamaha wa makosa yake. Wa baada ya roho yake kutoweka, na kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna msamaha kwa washirikina, wala haifai kuwatakia msamaha. Ma kana linnabiyin walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, haikubaliki kwa nabii yeyote akiwa Muhammad au nabii mwingine yeyote, na wale waliopata sifa ya imani, waliowaamini manabii, kuwatakia msamaha washirikina. Kwamba sasa unakaa unafikiria bana, mzazi wangu katangulia huyu, lakini habari yake ilikuwa hatari kwenye miji, haifai kumtakia msamaha. Sasa ikiwa msamaha imekuwa kuna kizuizi ya kumtakia, inaashiriwa hata kama tutawatakia 70 mara, mara 70 hasa, lan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hawezi kuwasamehe. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo hatari imefikia hapo kwamba sasa mushrikun wamekuwa na pawa juu ya kuwadhalilisha na kuonyesha unyonge Waislamu, kwamba anaweza akachukua mashafu msikitini au nyumbani kwako na akawaambia watu msahafu umewekwa tu hapa, huu sio. Na kwa sababu watu imani zao zimechanganyika, hawajui lililokuiva na lililokuwa bichi, waona sawa tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini alipotukataza jarima ya ushirikina na kutuamrisha kufuata mila ya Ibrahim? Kwanza anatuelezea habari ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, akituambia inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Hakika huyu Ibrahim alikuwa yeye peke yake ni umma qanitan lillah, tena unaomcha Mungu. Pamoja kwamba alikuwa peke yake, lakini Allah kamuita umma kwa sababu ya ule uchaji Mungu wake na tauhidi yake. Kama leo unatishika, mie nitabaki na nani? Wenzangu nikipatikana na matatizo ni kina nani? Hivi ndivyo sisi tulivyo, kwamba hatuwezi kuyaepuka majambo ya makosa kwa sababu family yote imezamia hapo, na mimi nikiwa mbali na wao itakuwaje peke yangu mambo haya? Kesho yakinifika mimi na watoto wangu nitamalizia wapi? Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anasema kana ummatan qanita, yeye peke yake alikuwa ni umma unaomcha Mungu. Kwa hiyo hata kama wajomba na mashangazi na walio katika familia yako watakuwa kinyume na tauhid, baki peke yako. Walakin tunaweza, kama hutotoa mchango bana, hutosaidiwa na lako bana, kama hautoonekana bana, utaachwa peke yako bana. Wewe kama ona nani amefariki dunia kwa achwa ardhini peke yake? Nani? Nani aliondoka dunia hii kurudi kwa Allah kisha familia yake yote ikagoma, si hatumzike, alafu akabakishwa hapo kwa sababu eti hakuzikwa na watu wake? Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa ni umma na hakupewa sifa ya umma kwa sababu eti alikuwa na watu wengi wamemzunguka. La, bali alipata sifa ya umma kwa sababu ya kuishika tauhid. Walam yaku minal mushrikin, Allah anasema na wala hakuwa pamoja au miongoni mwa mushrikun, alijitenga na wao kabisa kabisa. Tumesoma visa vyake. Shakiran li an'umihi, tena Ibrahimu huyu alikuwa daima akileta shukurani kwenye neema za Allah tabaraka wa taala. Alikuwa ni mja mwenye shukurani. Ijtabahu, Mwenyezi Mungu alimuongoza, alimchagua. Wahadahu ila siratin mustaqim, kisha Allah akamuongoza kwenye njia iliyonyooka, njia ya la ilaha illa Allah. Allah alimchagua kisha akamuongoza kwenye njia iliyonyooka. Wa atainahu fi dunya hasana, Allah anasema tukampatia kwenye dunia mazuri. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yake Ibrahim maisha yake ya akhira huko yuko pamoja na wale katika watu wema, yuko pamoja na wema. Wema huu hajaufikia bure, ni baada ya kwamba aliishika kamba tauhid na akajiepusha na washirikina. Kila family iko mara mbili au mara tatu zaidi. Kuna Waislamu kwenye familia zetu na kuna washirikina kwenye familia zetu, na kuna watu ambao kwamba hawako kokote, haendi kwenye ushirikina, haji msikitini, yeye yupo tu. Anachotakiwa Muislamu an yastaqima, alingane kisawasawa, na ikiwa atashika kushika barabara ya kumcha Allah kisawasawa, aepuke ushirikina, afahamu ya kwamba bishara ya maudhi kutoka kwao ataipata. Allah amesema lazima utaudhiwa, utapata mitihani. Sasa yakija majanga, Allah asema wa in tasbiru watattaqu inna dhalika la min azmi al-umur, na kama mtafanya subra kwenye matatizo na mashakil mtakayokutana nayo na mumcha Allah, basi kumbukeni matatizo na mashakil ni majambo tayari yapo yashapangwa na atamfikia kila mmoja na zamu yake. Leo utakuwa unacho, kesho hauna. Leo utakuwa una afya, kesho afya hakuna. Kwa hiyo inapofika wakati wa majanga, wala usiafikirie kwamba akija nitabaki na nani. Hasbunallah wa ni'mal wakil, utakayebaki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa isifikie pahali Muislamu anabeba madhambi ya kushiriki kwenye vikao vya washirikina kupanga shirki zao, kwamba sasa kwenye kijiji chako analetwa mganga na lazima kila boma lichange, na wanachanga bwana, kila nyumba 500 500 ili wamlete afanye vitu vyake, wanachanga. Sasa bana, kama sitatoa mimi nitafanya nini? Na watu wanaandikwa na kitabu, wana kitabu chao unaandikwa, kama wewe hujatoa unawekwa X, huyu si mwenzetu huyu. Sasa kubali usiwe mwenzi wao ili uikamate tauhid al-khalis, kwa sababu haviwezekani. Imma tuishike imani ya Allah tabaraka wa taala, au imma tumshike Iblisi laanatullah. Imma tukubali tuwe upande wa Allah tabaraka wa taala kwenye ahwali zetu zote, au tuzugwe turudi kwenye upande wa sheitani. Ikiwa sie tunachangia bili za umeme msikitini huku, wao hawachangii huku, na wala hutowaambia.
Lakini wao wakiwa na michango yao ya tambiko zao za kishirikina hawambakishi mtu, wanaambizana wao, na hata wewe mswaliji wanakuambia. Sasa ikiwa wao hawalipii umeme wa msikiti, mbona wewe ulipie gharama zao za shirki zao? Thumma auhaina ilaika, kisha tukakupa wahi wewe Muhammad alayhi salatu wassalam, anittabi' millata Ibrahima hanifa, ya kwamba fuata nyenendo mila ya Ibrahim ambayo kwamba imetakasika kabisa, haina habari ya sanamu, haina habari ya anzima na hirizi. Mila ya Ibrahim haina habari ya marohani na mizimu. Mila ya Ibrahim haina kwamba sasa twamleta mtu mji wetu usafishwe. Kutoka miji isafishwe, imekuwa misafi. Ambao hawana kazi washapata kazi, ambao hawaolewi washaolewa, wale wasona wake washapata wake. Kalla, hakuna. Naam, amesafisha mji, amesafisha boma, kashakwambia baba yako mchawi, kashakwambia shangazi yako ndiye mbaya wako, matatizo yamekwisha. Ama ndio umeyaongeza mara tatu yake. Hauzungumzi tena shangazi yako, au salimii tena mjomba wako, kwa sababu eti ametuhumiwa kwa yeye ni mchawi. Thumma auhaina ilaika, kisha tukakupa wahyi wewe Muhammad, anittabi' millata Ibrahima hanifa, ya kwamba fuata mila ya Ibrahimu iliyotakasika safi kabisa. Wama kana minal mushrikin, na wala Ibrahim hakuwa kwenye mkusanyiko wa shirikina abad. Hivi ndivyo tunatakiwa sisi tuwe kama alivyoamrishwa Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo imefikia pahali watu wamebebana kwenda kuoa. Kwanza anatoka mtu na nazi zake kavu huku na huku, wanataka kwenda kuoa. Gari zishaingia, watu wanasubiria msafara uanze, wanasubiria kwanza pe oda. Kwa hiyo anatoka jamaa na nazi zake huku na huku, piga nazi huku, kesho imekataa hii, piga nyingine huku, hii imekataa hii, utafanya nini? Tekelea tena. Kama gari zimeangalia huku nazi zimekataa kuvunjika mara tatu, geuza gari kinyume nyume. Haya ni majambo ambayo kwamba tuko nayo kwenye jamii yetu, mambo ambayo tunatakiwa kuyaepuka na kuifuata mila ya Ibrahim. Watu wanatoka kwenda shughuli zao, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Unatoka shughuli zako, umefika sehemu, mnafika mnashuka, inakuja hadithi ya Mtume atakayesema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, Mtume anasema mtu huyu hadhuriwi na chochote kwenye sehemu hiyo, iwe jini au mwanadamu. Tunaacha yote haya, tumeshikilia manazi makavu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeacha hii kwamba mie naenda zangu, pale nitakaposhukia nitaisoma dua kaifundisha Mtume, na wallahi akasimama jini au mwanadamu kwa uovu kwa ajili yangu, hautoweza kufaulu kamwe. Asome dua hii Muislamu. Lakini hapana, anasubiria nazi ambazo zimevunjwa au mayai viza yaliyoandikwa andikwa au kiirizi chake alichotia mfukoni. Bana, ukishafika pahali wewe nusa, alafu rejesha mfukoni. Unanusa nini? Siulize kama ni mavi ya paka ndani ya hiyo kitu, ama mnaona nini? Hivi mnafahamu hizo azma ni nini ndani?
Ikiwa sio mavi ya paka au ya mbwa, ni mavi gani hayo tunatembea nayo kwenye mifuko yetu? Na ndio ukashapewa amri ya kwamba ukishafika sehemu zako nusa kwanza hii. Kwa hiyo daima ananusa kinyesi cha paka tu, badala ya kwamba chini ya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam atoke nyumbani kwake kwa dua, afike anakofika ashukie kwa dua. Hivi ndio maisha ya Waislamu wanatakiwa kuishi. Ndugu zangu Waislamu, imethibiti katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa fi sahihain an Abi Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume amesema kullu mauludun yuladu ala alfitrati, kila mzaliwa, kila mtoto anayezaliwa duniani anazaliwa kwenye umbo la Uislamu, anazaliwa kwenye vazi la Uislamu, anazaliwa kwenye mtindo wa Uislamu. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba kila mtoto anapozaliwa huyu anazaliwa kwenye lifestyle ya Uislamu. Akiwa ni mtoto bado ni mzazi wake ndiye anamtakia dua kila wakati, kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam akiwashika wajukuu zake Hasan na Hussein kwenye bapa zao za uso, uidhukuma bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, kisha akiwaambia masahaba zake dua hii alikuwa baba yenu Ibrahim akimfanyia Ismail. Kwa hiyo naye akawa anafanya wajukuu zake Hasan na Hussein. Na hivi ndio anatakiwa kila baba pale nyumbani amfanyie mtoto wake mdogo. Akishaamka asubuhi, njoni hapa, uidhukum bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, unawakinga kwa Allah kutokamana na shar aliyoiumba Allah tabaraka wa taala, ima ni ya jini au ni ya mwanadamu au yeyote. Sahaba anakuja kwa Mtume sallallahu, jana usiku mie ninadono na kitumbonge mie. Akamwambia, lau ungelisema wakati unalala, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, lau ungesoma dua hii wakati wa usingizi wako asingekudona kitumbonge huyo. Sasa tuangalie hao waliotangulia, namna maisha yao walivyokuwa wakiishi ya Kiislamu, alafu rudi kwetu sasa maisha yetu ya Uislamu. Wallahi lao angelitokea sahaba kutuona sisi, la yaarifu minna illa al-adhan, asingegundua Uislamu wetu kwa lolote ila tunapoadhini tu. Kasema haya At-Tabi Al-Hasan Al-Basri rahimahullah. Ndugu zangu, shirk fasadun kabir, ushirikina ima iwe ni ushirikina wa vitabu ama iwe ni ule tunaofahamu sisi, basi yote hayo ni katika ufisadi mkubwa mno, kama alivyonukuu Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah akasema, fashirku fasadun fil ard, ama huu shirikina huu kwa namna yoyote utakavyokuwa, basi ifahamike kwamba ni ufisadi uliokuwa mkubwa mno, ima ni wa kuabudu majini, ima ni kuabudu kaburi, ima ni kwa shirki ya aina yoyote, ifahamike kwamba ni jarima kubwa mno hilo, ni ufisadi kwenye dunia ambao kwamba hauna mfano wake. Ataibun min adh-dhanb kaman la dhanba la.
Ahibai alkiram, ndugu zangu watukufu wa Islam, tukimalizia katika hadithi ya Iyad bin Himar anasema kwamba Mtume kasema, qala Allahu ta'ala inni khalaqtu ibadi hunafa. Mtume ananukuu maneno haya ambayo ni hadithul Qudus. Mwenyezi Mungu anasema mimi nimeumba waja wangu wakiwa ni wasafi kabisa, hunafa ay mailina ila alislam, wakiwa wote wameegemea kwenye Uislamu. Nimeumba waja wangu wakiwa wote kwenye vifua vyao kuna soma la ilaha illa Allah. Hii ndio akida iliyosalimika kwa waja wangu wote. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, na hilo ndilo umbo la Mwenyezi Mungu ambalo kawaumbia nalo watu. La tabdila li khalqi llah, wala hakuna kubadilika kwenye umbo la Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu amewaumba watu wote kwenye imani ya Uislamu, na hivyo ndivyo alivyotaka Mola wetu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama, kumbuka Muhammad pale alipochukua Mola wako kutoka kwa kizazi cha Adam, wa ashhadahum alastu birabbikum, na akawapigia shahada akawashuhudisha, hivi nyie watu mie sio Mola wenu? Hii ni kwa kila mmoja kwamba tunatakiwa tuwe Waislamu wa kisawasawa na tuepuke yale ambayo kwamba yanaendelea kwenye jamii yanayofungamana na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wallahi hana amani atakayeondoka duniani mushrik. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.